Maneno ya mashabiki na wapenzi wa Yanga wanasema huko mtaani watawaambia nini watu baada ya Bernard Morrison kuonekana amevalishwa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na unafahamu GSM ndio ambao wanasimamia swala zima la usajili ama ndio ambao wanaisapoti klabu ya Yanga kuweza kuhakikisha kwamba wale wachezaji wote wanaowahitaji basi wanakamilisha dili la kuweza kuwa saini. Yanga wameweka wazi kuweza kutambulisha wachezaji ambao wameenda kuziba pengo la Juma Abdul Mnyamani pamoja na mkongwe Kevin Patrick Yondani Cotton, ambao wachezaji hao wametemwa na kikosi cha Yanga na tayari uongozi wanasema kwamba walikuwa wanafahamu kuhusiana na hilo na wanaweka nafasi hizo ama watawatambulisha watu katika nafasi hizo. Cha msingi kaa karibu na mimi nikuweze kukufahamisha. Karibu sana, nikukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambie big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa mbalimbali zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Tufuate kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV, huko pia utaendelea kuweza kufahamishwa taarifa mbalimbali, lakini pia unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Inafahamika na iko wazi kabisa kwamba GSM ndio ambao wanasimamia swala zima la usajili ama ndio ambao wapo na Yanga bega kwa bega kwenye usajili ambao unaendelea hivi sasa na ambao tayari umeshakwisha kuweza kufanyika. Lakini tunafahamu kuhusiana na Morrison ambaye amejiunga na Simba. GSM pia ndio ambao walihusika kwa asilimia kubwa sana wakati anakuja Bernard Morrison hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa najaribu kuweza kuangalia hapa kama kuna chochote ambacho kimewekwa wazi, lakini mkurugenzi wa uwekezaji GSM Hersi Saidi anasema kuwa kwa sasa baada ya kuweza kufanikisha usajili wa baadhi ya wachezaji akiwemo beki wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto, sasa unafuata usajili wa kishindo na kihistoria kwa wachezaji wa kigeni. Maanake ni kwamba sasa wanaanza kuweza kutambulisha wachezaji wa nje ya Tanzania. Anasema usajili mwingine wa kishindo ambao tutaufanya Yanga ni washambuliaji ambao tutahakikisha kwamba tunawasajili, na mpaka hivi sasa Yanga wamefanikisha kuweza kumsajili Waziri Junior aliyekuwa mshambuliaji wa kikosi cha Mbao ya jijini Mwanza, ambaye pia alikuwa akidaiwa kuweza kuwaniwa na Simba pamoja na Azam, lakini Yanga ndio ambao walibahatika ama walipata bahati ya kuweza kumnasa baada ya kuweza kumficha hotelini ama baada ya kuweza kumweka hotelini kwa muda mfupi hivi baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo ambao dhidi ya Ihefu ambao walishuka daraja rasmi. Hersi anasema kabla ya usajili kufunguliwa aliahidi kufanya usajili mkubwa. Kwa sasa nguvu zao wamezielekeza kwenye hilo na sasa wanafuata wachezaji wa kimataifa kwa kuhakikisha wanafanya usajili wa kishindo na kuweza kuwashtua watani wao wa jadi. Na wazungumzia Simba waliokuwepo kwenye vita kubwa ya usajili katika msimu ujao. Anasema kwamba kama unakumbuka vizuri, kabla ya usajili mkubwa kufunguliwa nilitoa ahadi ya kufanya usajili wa kishindo na kushtua ambao tayari tumeufanikisha kwa kumsajili Mwamnyeto na tuliyekuwa tunamgombania na watani zetu Simba. Hivyo baada ya hapo ninaahidi kuwapa surprise mashabiki wa Yanga kwa kufanya usajili mkubwa wa kishindo wa mchezaji kutoka nje ya nchi. Ninafahamu mashabiki wana hofu kubwa baada ya kuachana na baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa nao. Tunachosubiri ni anga za nchi ambazo wachezaji wetu wanatokea ifunguliwe. Baada ya hapo ndiyo nyota wetu hao wataanza kutua nchini tayari kwa ajili ya kusaini na kujiunga na kambi pamoja ambayo rasmi itaanza tarehe 10 ya mwezi huu.
ambako kikosi cha Yanga kinaelezwa kwamba kitaingia kambini ama wachezaji wataingia kambini. Sasa unafahamu wapo nyota ambao wametemwa na Yanga ama Yanga wameamua kuweza kuachana nao, akiwemo Juma Abdul Mnyamani pamoja na Kevin Patrick Yondani, wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Yanga. Juma Abdul alikuwa na msimu bora zaidi ndani ya Yanga kwa msimu ambao umemalizika baada ya kushindwa kuweza kufikia mwafaka mzuri na wachezaji hao, na uongozi ukaamua kuweza kuachana nao Juma Abdul pamoja na Yondani. Uongozi umeweka wazi kwamba kwa sasa wapo katika hatua za mwisho kabisa za kuweza kukamilisha usajili wa mabeki ambao watakuja kuziba nafasi za wachezaji hao, akiwemo beki kutokea Nkana Red Devils ya nchini Zambia, namzungumzia Hassani Kessy Ramadhani ambaye anatajwa, lakini pia anatajwa Kibwana Shomari ambaye anatokea katika kikosi cha Mtibwa Sugar ya Manungu Turiani pale mkoa wa Morogoro. Wanatajwa kuweza kukamilisha sajili zao, lakini pia kama ambavyo unafahamu Yanga ilishakwisha kuweza kukamilisha usajili wa beki wa kimataifa kutokea nchini Rwanda, namzungumzia Eriki Rutanga ambaye kwa mujibu pia wa taarifa anasubiriwa tu kwamba anga zifunguliwe pia na yeye aweze kuweza kujiunga na wachezaji wenzake ama aweze kujiunga na baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kuweza kusajiliwa. Ikiwa zimepita siku chache tangu mabeki hao wakongwe Kevin Yondani pamoja na Juma Abdul walivyogoma kuweza kusaini mkataba baada ya uongozi wa timu hiyo kutaka kuwasajili bila ya ada ya usajili, lakini waliwaahidi kwamba wangeweza kuwalipa mishahara peke yake. Mabeki hao tayari wameshatangazwa kwamba hawatakuwa sehemu ya timu hiyo na kuondoka kwenye klabu hiyo ili kuweza kutafuta changamoto mpya ya ushindani, huku pia klabu mbalimbali zikiwa zinatajwa ama zikiwemo timu mbalimbali ambazo zinatajwa kuweza kuwania saini za nyota hao, wakiwemo Simba ambao wanatajwa kuweza kuiwania nyota ya Juma Abdul Mnyamani, lakini pia Namungo ambayo inatajwa kuweza kuiwania saini ya Kevin Patrick Yondani ambayo imetajwa sana pia kuweza kumchukua nyota huyo kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa. Na uongozi wa Yanga kwa kushirikiana na kampuni hiyo ya GSM wanaendelea na mambo ya usajili wa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao watakuja kuweza kuziba vyema nafasi hizo ama kuweza kupata warithi wa Yondani pamoja na Juma Abdul, na kuongeza kuwa mabeki hao wote tayari wamepewa ofa za usajili, na kama mazungumzo yangeenda vizuri basi nyota hao wawili au mmoja angeweza kuweza kusaini mkataba na Yanga, lakini ndivyo ambavyo haikuwa, mambo yakaenda tofauti kabisa. Baada ya kuachana na Abdul, hivi sasa uongozi upo kwenye mazungumzo mazuri na beki wawili kama ambavyo nimekufahamisha, na mmoja wao kati yao hao wote wawili huenda akatangazwa muda wowote kufikia muda wote kuanzia hivi sasa, na niliona huenda Hassani Kessy Ramadhani akatangazwa kwa sababu hata kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa aliyewahi kuwa msemaji wa Yanga, amzungumzia Bwana Dismas Teni, alionekana kuweza kuposti picha ya Hassani Kessy Ramadhani huku akimkaribisha na kumwambia welcome back home. Kwa hiyo huenda Hassani Kessy Ramadhani akatambulishwa muda wowote. Wazungu wanasema anytime from now. Hicho ndicho ambacho naweza kusema. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona ama tukae tayari kwa ajili ya kuweza kuona ni nani ambaye atatangazwa. Mpaka hivi sasa Abdallah Shaibu Ninja tayari ameshakwisha kukamilisha dili la kuweza kuitumikia Yanga, lakini Zawadi Mauya aliyetokea Kagera Sugar, yuko Waziri Junior, lakini pia wamekamilisha usajili wa Bakari Nondo Mwamnyeto aliyetokea Coastal Union na usajili wa Yasin Mustafa aliyekuwa akichezea Polisi Tanzania, lakini wamepoteza baadhi ya wachezaji wao wakiwemo wakongwe kina Kevin Patrick Yondani. Wacha tuone jinsi ambavyo mambo yanakwenda ama jinsi ambavyo itakuwa, lakini nikwambie hakikisha kwamba hukosi bando na unaifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo, balozi wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Hisani Haji, lakini pia big up nyingi sana kwa Sniper Boy, lakini pia niseme big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia, na big up nyingine ambazo nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ni kuombe na nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi bonyeza neno subscribe ama subscribe. Baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na mimi nikwambie kwamba pia unaweza kutufollow Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram, au unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram yangu binafsi pamoja na Twitter, andika Realboy Eva, REALBOY EVA Eva ya Kiswahili.
Wape salamu.